Nitakupiga, nitasema Yesu ni Bwana, wapende wasipende, Yesu anatawala, Yesu ni muweza. Shetani ni takataka, ni mfungwa, mwizi, muuaji, mharibifu, aliyefukuzwa mbinguni, alifukuzwa. Mimi najua nitakapokuwa mzee nitarudi mbinguni. Natamani mshinde, uishi maisha ya afya, neema. Kama utaona tatizo lolote, unamwambia shetani, kwangu nikupate, uguze kitu changu, uguze uone. So njia ya tatu ni maombi. Njia ya nne, kuwa tayari kupoteza chochote. Ikiwa hautakuwa tayari kupoteza chochote, shetani atatumia unachokipenda kukuharibu. Kile unachokipenda atatumia kile unachokipenda kukumaliza. Unapoishi maisha unajua kwamba nimekuja duniani ndio Mungu amenibariki na mali, lakini ni kesi ipotee, sitatetemeka. Watu wengi wameinamia shetani kwa sababu ya fedha. Natamani umwamini Yesu. Yeye ni msaada, yeye ni mtetezi, yeye ni nguvu, yeye ni mamlaka. Hakuna chochote chini ya jua, hakuna nguvu zozote, hakuna chochote kile ambacho kiko juu ya Bwana wa majeshi. Yeye ni mfalme, yeye ni Jehova Nisi, yeye ni El Shaddai, yeye ni Adonai. Kuwa tayari kupoteza chochote. Kama utapenda fedha, upende watoto, upende mke, hapo ndio maovu mengi inaanzia kuliko Mungu. Tafika mahali utainamia shetani, utamuinamia. Heri ulale njaa, ni heri ukule sukuma yako na uwe na amani kuliko kuwa na mali yote duniani alafu shetani amekunyakua. Ay, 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 ay. Shetani nakuchukia. Yesu, asante kuniokoa. Nitasema habari zako duniani, magharibi, kusini, mashariki, pande zote. Nitasema Yesu unaweza. Maadui zangu wakijipanga, kumbuka kazi yangu tu. Njia ya tano, vitu zako zipeane kwa Mungu. Usipofanya kazi yako na kupeana vitu zako kwa Mungu, utapeana kwa shetani mali zako. Mungu asipohusika, kwa fedha zako, ikiwa hautajifundisha kusimama, kujinyima kwa ajili ya kazi ya Mungu, vitu zako utapea shetani, utapigwa na magonjwa, utapigwa na laana, na utapata pesa zako zinaishia kwa madaktari, zitaishia kwa askari, utashikwa, mikosi itakupata, utapeana pale. Taka kidogo kidogo unapigiwa simu, fulani amepata hii, utapeana huko. Ila mimi ni kijana mdogo sana, Tukianza siku ya kesho, kesho ni Monday. Nikipata shilingi 10 10, naweka shilingi 2, naambia Mungu ikifika Jumapili nitakuwa na pesa ambayo imetosha kwa haya hizi vyombo, nipige crusade, niambie watu Yesu yuko hai. Usipojipeana kwa Bwana na nafsi yako yote na mali zako zote, ukimpa mtoto wako gari, umpe simu mzuri, masomo mazuri, bila Yesu, wewe umempea bure. Usipopeana sadaka zako kwa Bwana, sisemi unitolee. Ukiona ni vyema unitolee, ni sawa. Wala naenda kwa waganga waulize wanafanyanga nini. Mimi niko hapa nikufundishe ili ukitoka hapa leo, kuna mtu huenda haulali, unateswa na mizimu, unateswa na mapepo, vifungo mbalimbali. Natamani ujiokoe mwenyewe, tusifike mahali upelekwe kule Mombasa uambiwe lazima ufunge siku 40 mpaka umuone Yesu. Hakuna. Na kufundisha kanuni ya kusimama mwenyewe, upigane na shetani. Yupo. Maandiko inasema hivi, ni simba anayenguruma, anatafuta kumwangusha. Akipata kama hauna nguvu atakusiagasiaga. Ole wake asiyemwamini Bwana. Usipompenda Yesu, kudhamini Bwana, kujipeana kwake siku zote, wewe utaisha. Karibu namalizia kwa leo. Huenda nitarudi hapa tena baada ya miezi 3. Tutapiga kelele, tutahubiri wewe bila uoga wowote. Kila siku ambayo Mungu ananipea ni fursa, fursa ya kuambia mtu mmoja Yesu yuko hai. Asiposikia ni shauri yake. Mimi nimefanya kazi yangu. Ukifa kwa ulevi ni sawa, utabeba mzigo wako mwenyewe. Ukifa kwa uzinzi ni sawa, utabeba mwenyewe. Ukifa, mimi nikiuliza ulihubiri, nitasema nilihubiri. Nilipiga kelele sana, wengine walinipinga. Serikali ikanipea kibali, nikapenda sana. Na hata Mungu naye akakubali. Hii kazi ninayofanya si rahisi. Naonanga tunatembea tu. Kanuni ya mwisho kwa leo ya kutawala anga za kiroho, kushinda shetani. Shetani yupo. Na Yesu pia yupo. Kanuni ya mwisho kwa leo, mwamini Yesu. Mwamini Bwana kwa moyo wako wote. Nataka uelewe hivi. Akili ya mwanadamu inafanyanga kazi hivi kulingana na kile ambacho anaamini. Akili ya mwanadamu inafanya kazi kulingana na kile ambacho anaamini. Ukiamini wewe ni mjinga utakuwa mjinga tu. Ukiamini wewe ni mwerevu utakuwa mwerevu tu. Ukiamini wewe Mungu amekuokoa atakuokoa hata kama umefika mahali pa kufa. Ukiamini Mungu atakuokoa atakuokoa tu. Ukiamini Yesu yuko hai, yuko hai, atakutetea. Ila ukiamini kushindwa, Jesus. Ukiamini kushindwa, ukiamini ya kwamba shetani anakaanga kwako, ukiamini ya kwamba waganga ndio suluhisho. Kuna watu wanaweza fanya chochote hata kuua wengine ili wapate pesa. Ukiamini kwa njia hiyo ni sawa, ila ujue mshahara wa dhambi ni mauti. Hakuna anayeenda kwa Yesu, kwa Baba, bila kumwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Imani yako umeiweka wapi? Kwa mume wako, kwa watoto wako, kwa fedha zako? Unaamini nini? Nataka uelewe hivi. Tunapoongea sasa, saa hivi saa 1, saa 1 saa hii, Wakristo tuko kwenye biashara, wengine tuko kwenye manyumba, wengine tumelala, wengine tunajiburudisha. Wachawi saa hii wana ibada saa hii saa 1, na ibada yao ni kazi yao ni hii, sitawaambia. Asubuhi wewe umelala saa 11 wako kwa ibada, saa 7 wako kwa ibada. Huyo mtu utamshinda kweli? Ha. Yesu yuko hai na yeye ni msaada. Mwamini, kwa sababu dunia hii ni hatari. Dunia hii unaiona hii ni hatari. Maandiko inasema hivi, nilisoma hiyo kitabu nikashtuka. First Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 3, maandiko inasema hivi, si wanadamu wote wana imani, haswa imani kwa Mungu. Kuna wale ambao imani yao iko kwa shetani na imani yao ni kuangusha wengine. Nilisoma nikashtuka, ila maandiko inasema hivi. Napofika hapo nacheka, naambia shetani, you are stupid. Wewe ni mfungwa, umelaaniwa, umefukuzwa mbinguni, na wewe hakuna kitu unaweza fanya, hata hakuna. Maandiko inasema hivi, ila Bwana wa majeshi, he shall protect you from evil, kutoka kwa vifungo vyote, mipango yao yote mibaya, maovu yao yote, the Lord of all glory, he shall preserve you. That's why tunahubiriki Injili tukijua shetani hawezi chochote, ni takataka. Namchukia kila siku. Ni fursa ya kuambia Yesu, Yesu utawale, Yesu uinuliwe, Yesu upewe sifa. Ulimshinda shetani au ulimfunga. Haleluya. Yesu yuko hai, ni msaada wa wanadamu. Hakuna kimbilio lolote bila yeye. Nisikilize, dunia hii ni hatari, bila Yesu hauwezi. Dunia hii kuna mitego mingi. Ukisoma kitabu cha Methali 16 mlango wa 14, maandiko inasema hivi, epukana na